Baada ya miezi miwili ya kampeni za kumrithi mwenda zake Ken Okoth kama mbunge wa Kibra, sasa zamu ni ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na wana Kibra kupiga kura na kufanya uamuzi wao.
We are thoroughly prepared. Today we are concluding on the training of election officials. We began with the training of the presiding officers, which we did last week. And yesterday we embarked on training of the clerks.
Hii leo wana IEBC walikuwa wakiwarai wenyeji kujitokeza na kupiga kura kumchagua kiongozi wao. Lao wanasiasa limekwisha sasa. Kinachosubiriwa ni kujua ni nani aliyekuwa na ushawishi mkubwa kwenye kampeni hizo.
So we expect the candidates now to retreat back and await for the polling day.
Uchaguzi utafanyika Alhamisi hii huku IEBC ikiwarai waniaji kutii na kufuata sheria na kanuni za IEBC zilizoko. Wengi wa wagombeaji walitamatisha kampeni zao hapo jana, huku wana ODM wakipigwa jeki vilivyo na magavana watatu kutoka maeneo ya Ukambani na gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru. McDonald Mariga wa Jubilee alipigwa jeki na naibu rais William Ruto na baadhi ya wabunge wa Jubilee. Kuu Eliud Owalo wa ANC akipigwa jeki na kiongozi wa chama hicho cha ANC Musalia Mudavadi. Naye Hamisi Butichi akipigwa jeki vilivyo na kiongozi wa chama cha Ford Kenya.
Change that will make sense.
Gordon Odhiambo, K24, saa 1.